Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Endelea.
Walisema Christmas
Unaona mazoezi haya? Haya anatakiwa afanywe mpaka kesho. Ni vile tu uwanja hauna taa. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa.
Sasa
walisema
Lakini bahati mbaya uwanja
watapumzika saa ngapi?
Christmas kocha wana wasiwasi naye.
hauna taa.
Walikuwa na wasiwasi Christmas pengine
Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Na Dodoma Jiji.
Na kocha wenu mnatamba naye.
Na Said Romovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana.
Wasiwasi.
Amna, yupo sana.
Ali, mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi akapata bao, lakini hii leo mabao matatu. Kwako wewe faraja kiasi gani kuona the return of Prince Dube?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari.
Mmeangu
Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri hili. Tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
wewe ndo ulompeleka kwa mchungaji ni?
Kwa mchungaji, kuna
Kuna ambao
Mbona kama
mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
wameenda pia
hawapeleki wachezaji wao kwa wachungaji?
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea. Kamaliza kutapika achia clip.
Alisema usio paka waombewe.
Alimtegea yule kaachia clip.
lakini naye kidogo ilipe jana,
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
Ukafate nini? Ukafate nini?
watakaofunika sema jezi,
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
Kuna kitu naona kosa.
Ali, leo tumeona
Lakini uzuri Dube akupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake.
we
Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi.
Kwa hiyo inamaanisha yeye kidogo kwake mambo yalikuwa ni mazito zaidi.
Tatizo lilikuwa kubwa zaidi. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kama kaombewa kamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndo mwendelezo. Tayari goli la 4. Niliwaambia top scorer la goli ngapi wa ligi?
Saba
Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
inakuwa bado 4. Pengine zitarudi zote
7 watu bakia ngapi?
4.
Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince Mpumelelo Dube we
Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Nimeona matangazo mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa, tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy, mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga Mwenyezi?
Mwanga wa Mungu sijua.
Okay. Kwa kule mlikuwa mnazima.
Machoni kama watu taa. Zima. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu. Imewauma hii.
Leo tumeona wachezaji wengi
Malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo. Kwa huu ni mwendelezo.
Waliomba jana, leo mpoteze kwa sababu ya kesho.
Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
anayeumia
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda 4, zinakuja 5, tuondoke hapa. Subutu. Tuko sana hapa.
hapa mpo sana.
Sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri. Huito tu Yanga Complex.
Maana
Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex.
maneno sio mageni hayo kwako, lakini yale mlisema
Ndio nasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu uelewi?
Ali, tumeona jinsi ambavyo leo magoli ya wapinzani wenu yanavyopatikana, issue ya golikipa wewe unaionaje?
Sio unajua makosa yaliyotokea leo alofanya Komene Bakar. Kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye finali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea. Lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Ali,
Hii nilisahau.
usahau vipi bwana?
Kibwana nimemkuta hapo. Ananiuliza hapo benchi, nilikuwa nazungumza naye.
Kabla mechi
Ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe ananitoa.
Kaniambia hapo. Nikamwambia alikuwa na mnao. Alikuwa na yeye kwamba angenitoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angenileta kulia. Kama kulia nimechoka naye kwa Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia Kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri, naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumemwona Faridi.
Faridi amecheza leo, Shua Boy amecheza leo, bodaboda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, bodaboda imerudi leo.
Eh?
Na chupu chupu ya assist hapa.
Uwanja unamtosha huu?
Unamtosha vizuri.
Eh?
Tunaendelea.
Walisema Christmas.
Unaona mazoezi haya? Haya anatakiwa afanye mpaka kesho. Ni vile tu uwanja unataka. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa mechi ikiisha wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa.
Sasa
Walisema
Lakini bahati mbaya uwanja hauna tai.
watapumzika saa ngapi?
Christmas kocha wana wasiwasi naye. Walikuwa na wasiwasi Christmas pengine, eh?
Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Tuko Dodoma jiji.
Na kocha wenu mnatamba naye.
Na Said Romovich German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana.
Wasiwasi.
Amna, yupo sana.
Ali, mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi akapata bao, lakini hii leo mabao matatu. Kwako wewe faraja kiasi gani kuona Beltano Prince Dube?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri hili. Tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
Wao ndio ulompeleka kwa mchungaji ni?
Kwa mchungaji, kuna
Kuna ambao
Mbona kama
mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
wameenda pia
hawapeleki wachezaji wao kwa wachungaji?
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea. Kamaliza kutapika achia clip.
Alisema usio paka waombewe.
Alimtegea yule kaachia clip.
lakini naye kidogo ilipe jana.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
Ukafate nini? Ukafate nini?
Watakaofunika wenye sema
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
Kuna kitu naona kosa.
Ali, leo tumeona
Lakini uzuri Dube akupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake.
we.
Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi.
Kwa hiyo inamaanisha yeye kidogo kwake mambo yalikuwa ni mazito zaidi.
Tatizo lilikuwa kubwa zaidi. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kama kaombewa kamaliza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndo mwendelezo. Tayari goli la 4 hili. Niliwaambia top scorer la goli ngapi wa ligi?
Saba.
Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
Inakuwa bado 4. Pengine zitarudi zote.
7 watu bakia ngapi?
4.
Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince Mpumelelo Dube.
Prince Mpumelelo Dube.
We.
Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki.
Eh?
Nimeona matangazo ya mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa, tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy, mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga Mwenyezi?
Mwanga wa Mungu sijua.
Okay. Kwa kule mlikuwa mnazima.
Machoni kama watu taa. Zima. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu. Imewauma hii.
Leo tumeona wachezaji wengi.
Malengo yao alitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo. Kwa huu ni mwendelezo.
Waliomba jana, leo mpoteze kwa sababu ya kesho.
Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya